DJ Kuda, Mwalimu Yanga. Vipi mwanangu?
Niambie Halaji King Mputa.
Yaonana kitambo sana ndugu yangu.
Sana sana ndugu yangu.
Mihangaiko mingi sana.
Mungu sana, Mungu asaidia.
Vipi lakini?
Salama ndugu yangu.
Shwari?
Shwari, niambie.
Kabisa?
Sio kabisa kwa sababu katika mechi ambazo mechi ngumu ambayo tumewahi kucheza ni mechi ya Coast pamoja na Yanga. Na ugumu msimu huu kwa sababu Coast tumekutana naye mechi almost ndani ya miaka 10, miaka 5 tumekutana karibia mechi 10.
Msimu huu au misimu yote?
Katika mechi 10 Yanga ameshinda mechi 8, ametoa sare moja, amefungwa mechi moja. Kwa Coast kwa mechi zote kwa anaenda kama underdog. Lakini mechi hii imenifikirisha zaidi kwa sababu naamini Coast katika uwanja wa Sheikh Ahmed ndani ya mechi tatu, ndani ya misimu mitatu amepasuka. Ukiacha ligi kuu goli mbili zile ambazo tunawafunga, ukiacha kombe la Azam Federation ambapo CB Federation final tunawafunga, na hii tumewafunga huku wachezaji wengi wa Yanga wakiwa wamevunjwa na refari. Ni kama alikuwa na maelekezo hivi, kwa sababu unamuona Yokwasa anavunjwa goti, anaeka barafu, refari hata yellow card hajatoa. Katikati uliona ulimuona jinsi Baka anavyomzuia Mabadu ule steka wao. Kamzuia Mabadu kacheza yeye rafu, refari kampa kadi ya njano Baka. Captain Nondo anaenda kumwambia refari hii faulu amecheza huyu, Nondo naye kumuoji tu refari kapewa kadi ya njano. Aucho anachukua mali anatuliza hapa, refari tabia kuangalia kampa kadi ya njano. Yaani mechi ya leo tumeshinda, lakini mashabiki wa Yanga kwa asilimia kubwa sehemu kokote duniani mioyo yao imevuja damu, mioyo yao imelia na refari. Leo Gamondi alikuwa zaidi ya mara tatu anaenda kumfuata Kamisa. Gamondi kuna kipindi mpaka akakasirika akasema hii mechi ya gani? Unajua kitu kimoja Alhaji, ukifanya research za kawaida EPL imepoteza ladha katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, hususan katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu moja kuu, Watanzania wanaamini ligi yao ni bora kuliko ligi ya EPL. Ndio. Na ligi ya Tanzania imekuwa bora kwa sababu Yanga ndani ya miaka mitatu imefanya vizuri zaidi. Imevutia watu wengi, wananchi wengi sana kuangalia ligi kuu Tanzania bara. Unanielewa sijui? Sasa EPL imekosa mvuto, ligi kuu Tanzania bara imekuwa na ubora. Tunategemea ubora wa ligi kuu Tanzania bara uchagizwe kwa asilimia kubwa na waamuzi wachezeshe fair. Lakini waamuzi wako fair. Yaani waamuzi wanakuja kama wana maamuzi yako mfukoni. Leo tunaenda kuichinja Yanga. Na mimi tumeanza kulalamika hii mwanzo wa msimu. Na hapa mfano mzuri wa kunielewa. Kuna mtu anaitwa Mdoe. Mdoe unamjua? Mwamuzi Mdoe kutoka Tanga.
Kutoka Tanga wewe Mdoe namjua.
Kasi Mdoe, sio? Yule Mdoe alichezesha mechi ya Simba pamoja na Dodoma. Si mnakumbuka nyewe? Akatoa penalti ya mchongo dakika za mwishoni ya Shabalala ile. Unakumbuka? Simba akapata matokeo kwa changamoto ya waamuzi. Hansi Mabena achezesha mechi ya Prison na Fountain Gate. Anatoa penalti ya halali. Hansi Mabena amefungiwa miezi mitatu. Yaani mtu ambaye anachezesha haki anafungiwa, mtu ambaye anachezesha kwa kupendelea anachezesha. Sasa hujamuona juzi akiwa kabisa mechi ya Azam kama sijakosea. Sio? Sasa hajapa Simba magoli offside kule Zanzibar. Sasa hajadhulumu Yanga kwenye ngao ya jamii. Unaelewa? Yaani kwa marefa ambao wanaipendelea madunduka makolo wanakuwa sehemu ya maamuzi ya kuchezesha. Na kupa mfano mzuri. Simba zinacheza na Mashujaa. Refari ni Mdoe anaenda kuchezesha. Kama una naudia tena.
Mbona hajatajwa mpaka leo bado?
Kama una naudia tena mdogo wangu. Taarifa ambayo nazo mimi, waje kamati ya maamuzi waje kunipinga mimi, anasema mwalimu ni muongo. Mechi ya Simba na Mashujaa, refa ni Mdoe.
Naenda kuchezesha mechi hiyo?
Ndio. Kwa sababu ndio hivyo.
Ndio hivyo. Kuda.
Narudia tena. Sisi hatuhitaji ligi yetu ishafika nafasi ya 6 kwa ubora. Hatuhitaji waamuzi wa mijadala katika vyombo vya habari. Hatuhitaji wachezaji wengine wakubwa waogope kuja Tanzania kwa sababu wanajua kuna waamuzi ambao ukichezewa alafu mwamuzi hawezi kumkanya timu pinzani.
Basi wazee wa Simba wana haki ya kulalamika.
Swali zuri sana. Wazee wa Simba hawana haki ya kulalamika kwa sababu Simba ndio timu pekee msimu huu imesaidiwa na waamuzi. Nimekuambia kwa mfano, nimekuambia Simba na Yanga kuna ngao ya jamii, SSC anakataa magoli mawili ya Yanga. Unaelewa? Simba nimekuambia Simba anacheza na Dodoma. Kila goli kabisa ambao unasema sio penalty, Mdoe anapa penalty. Penalty hiyo inasababisha Simba anachukua pointi 3. Mechi ya Simba na Azam kule Zanzibar.
Sio unaelewa? SSC anakubali magoli mawili ya offside. Magoli mawili ya nini? Narudia tena, magoli mawili ya offside ambao sikiza blaza.
Kwenu leo la offside.
Blaza, nakwambia magoli ambayo yamesababisha Simba ambao hata pointi ta. Sisi tulifika hatua tukapaza sauti ya Haji. Msemaji wao akasema wenye malalamiko waende kwenye bodi ya ligi, au hakusema? Na akashuka ndege akasema ngoja nishuke katika nchi ambayo yenye malalamiko. Hakusema? Kwa sisi ndo tumeanza kupaza sauti mwanzo wa msimu wa ligi. Na jinsi ligi inavyoendelea, hao waamuzi jinsi wanavyochezesha, tunasema sio haki. Na mimi nimwambia Jumatatu napeleka hao waamuzi mechi ya leo pamoja na wazee wa Simba, nawapeleka mahakamani. Msezi mahakama ya mwanzo. Ndio kama watu ambao wanakuja kuharibu mpira wa nchi hii, kama watu wanakuwa kama vibaraka nchi hii, na watu ambao wenye mamlaka wenye nguvu wanashindwa kuchukua hatua, bora sisi watu wadogo tuchukue hatua. Mimi nitawapeleka mahakamani Jumatatu.
Una uhakika na mwanasheria wako?
She, narudia tena. Nina wanasheria 10 ambao nimewapa faili, wamesema mwalimu, hii kesi tunaweza kuishinda. Mimi nasema Jumatatu, jiandae Jumatatu asubuhi mahakama ya Kisutu.
Tunakwenda wote?
Sina hapo si ndo natoa blaza.
Wazee. Mzee nani pale tutamuorozesha kwenye jalada?
Narudia tena, wazee wale wote ambao wamelalamika, ambao kwa sababu tumeona wazee wamelalamika, ndio tunaona magoli kama jana, kama juzi unaona ya jana yanavyotokea waamuzi. Yaani waamuzi waashia kuchezesha haki kwa kuogopa kupewa sanda, sio? Sasa kama hajapewa sanda, hao waamuzi tawasaidia. Hao waamuzi tawasaidia na hao wazee tawasaidia. Sikiliza Alhaji, hao waamuzi pamoja na wazee Jumatatu wajiandae kwenda katika mahakama ya Kisutu. Mimi binafsi nawapeleka.
Juma hiyo mechi yenu na Singida nani sasa achezeshe hiyo? Mnaona nani anafaa kucheza?
Akiwa Mo Dewji ya katikati pembeni, akiwa Mangungu, akiwa na Trageni, itawapendeza zaidi.
Yaani hao ndio marefa. Sasa hapo sio mtalalamika kabisa.
Marefali. Sisi basi sisi hatulalamiki.
Mlipolalamika panatosha.
Brother, sisi hatulalamiki hao waamuzi, utendaji wao. Sasa tuwapime hawa, tuangalie utendaji wao. Na hao si ndio wanalalamika? Hao ndio wanapewa mamlaka wachezeshe ili Watanzania wawapime. Je, Mo Dewji akikaa katikati, Trageni akikaa pembeni, Mangungu akikaa pembeni, je, watachezesha haki?
Tutarajie kwenda kileleni mechi hiyo na Singida.
Sikiliza mdogo wangu. Na hii ni ujumbe kwa wanayanga wote. Mechi yetu sisi tunacheza mechi kama fainali. Kila mechi ni fainali. Tumemaliza mechi hii na Coast, tushafunga. Mechi inayofuata ni Singida. Ni lazima tuwafunge Singida ili tukue kileleni. Ni lazima tuwafunge Singida ili tuongoze ligi. Tukiwafunga Singida tu tukikaa kileleni, ligi ishaisha hiyo. Kwa sababu kila mtu atakuwa anashinda zake.
Ubingwa. Ah, kila mtu atakuwa anashinda mechi zake.
Akishinda zake nani anakuwa bingwa?
Yanga Afrika bingwa.
Na kama hana tiketi ya kwenda Zanzibar nitampa mimi.
Ah.
Umesikia? Umesikia? Njoo hapa, njoo basi.
Huna tiketi ya kwenda Zanzibar nitakulipa mimi
Njoo.
Na sisi wa Arusha
Ah, mimi usijali,
ili uende
tutuoji wenyewe.
mimi nitafika.
ukaangalie mechi kati ya
Teacher.
Ngoja kwanza.
ukaangalie kati ya Singida Black Star na Young Africa katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibar.
Yanga wenyewe wanasema
Ingawa mimi nitakuwa siku hiyo sitokuwepo, maana kutoka hapa nitaenda Dodoma. Mimi nimekuja kuangalia mechi ya leo tu. Mimi natoka Zanzibar.
okay.
Mimi mpenzi wa Yanga kindakindaki.
Kutoka Zanzibar.
Yes.
Wenyewe wanasema ile Yanga B ile.
Rejea, yani sisi is not, hapana, hapana.
Ile Singida wanasema ile Yanga B.
Kila anaingia kwenye mechi, anaingia kuna ligi hii ya NBC. Sio Yanga B wala Yanga Z. Ni timu kamili kama Yanga, kama ilivyo Yanga. Isipokuwa zinazidiwa kwa viwango tu na maarifa pamoja na ujuzi.
Sawa sawa. Hongera sana mzee, shukrani sana.
Sikiza mdogo wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Na kama huna tiketi nikupe pesa
Asante.
Atakupa tiketi bwana.
kabisa.
Au sio na wasiwasi mzee wangu.
Na wewe nikupeni, nikupeni.
Nihoji
Ana hapa wewe hapa.
Nikupeni.
ngoja teacher.
Unaogopa nini?
Nikupeni.
Ah, Sima kumbe mzee.
Mwende Zanzibar.
Ah, bado.
Yeah.
Mzee kumbe Sima eh? Safi sana mzee.
Ni pesa karafuu hizi.
Ala, asalamu alaykum.
Eh.
Ah.
Sikia mdogo wangu, King Puta. Sisi Yanga B ni Simba.
Wale ndo Yanga B. Kwa nini useme wale Yanga B tena?
Ni tawi letu kuu. Yaani Simba ndo timu ambayo tuna uhakika ya kupata pointi msimu huu. Timu ambayo tumeifunga mara nyingi msimu huu ni Simba. Tumepiga Ngao Jamii na ligi kuu. Yaani ukichukua Simba na Ken Gold, Ken Gold ni bora kuliko Simba. Ken Gold tumepiga mara moja, Simba mara mbili.
Shukrani sana.
Karibu.